Klons ni aje?
Poa sana.
Kindly unaweza tuelezea tunafanya nini hapa leo?
Na leo nimewa-invite hapa tuchapiane 1 2, najua sijakuwa pia nikinini ma interview hivyo hivyo, so nimefeel ni poa kama naweza kuja tuchapiane. Yeah, watu waweze ku connect na mimi pia.
Kutoka usainiwe Saldido, tumeona ngoma mbili zenye umeachilia, moja ukificha your boss, that's Willy Paul, ingine mkafanya pia na Musa Jakadala. Imekuwaje Saldido so far?
Saldido imekuwa poa from day one, siwezi complain. Hizo ni ngoma tumetoa mbili, ngoma bigi, unajua. So Saldido imekuwa poa in terms of music, poa kabisa.
Na una plan kutoa ngoma yako peke yako lini?
This year sasa ndio na plan ku brand as much as pia na push Saldido, pia na push brand ya KLONS Melody bado.
So this year tungoje kitu.
This year sasa ndio na wachilia mahit.
Unaweza tuambie ni lini exactly ama?
Nitaacha ikuwe surprise, but jua tu ni iko soon.
Aha.
Tumekuwa tukiona wasanii wengi wakisainiwa kwa label wanaanza na EP. Labda tutarajie wewe ukianza kuachia solo project utaanza na EP au ni ngoma moja baada ya nyingine?
Solo project ziko, EP bado iko, so ni ile management tunajaribu kuangalia gani ndio, unajua muziki bado ni right time na penye mna release ndio pia ina matter venye ngoma itafanya. So kama time ya tukiona hii time ni time poa na EP, nitaachilia EP. Kama hii ni time poa na single, nitaachilia single, but project ziko.
Okay, tumekuwa tukiona hapa Saldido kumekuwa na vitu nyingi zimekuwa zikihappen huko kwa mitandao. Of course boss wako anasema watu wanampiga sana. Mara alikuwa accused kwa issue fulani na akina Diana. Wewe kama mtoto wake unachukuliaje issue kama hili?
Unajua mi mambo ya wazazi sipendi kuingililia sana kwa sababu hao ni watu wamekuwa kwa game. Unajua na view kama wazazi wangu, so kimusic. So siwezi taka ati niingilie sana, hao ndio I think watasort tu.
Aha. So okay. So do you think kuna watu ambao wenye wana hate Willy Paul na labda wana try ku pull career yake chini au kumfunikia?
Well, okay, mi si believe kuna mtu anaweza funikia nini ya mtu. Unajua hii ni God given. So binadamu ndio tunaweza panga. Kama kuna watu kama hao labda mi sijui, but binadamu anaweza panga, lakini Mungu ndiye ana sustain mtu. So sidhani kama kuna mtu anaweza zima Willy. Willy ana talent sana. Saldido hata tuko na talent.
Yeah.
So kila mtu ana talent.
Kila mtu jo.
Yeah.
So hiyo ingine ni one, hiyo ingine ni kupanga tu, but Mungu sidhani kama inawezekana hiyo.
Yeah. Labda niko na swali kwa ngoma mpya yenye mmeachia Atuti Jaber. Nimeona watu wakiestimate pesa hiyo video imetumia. Labda unaweza tuibia siri. Imegharimu pesa ngapi kushoot hiyo video mpaka kutoka?
Pesa tumetumia nyingi, sitapeana exact figure, lakini jua tu tumespend vizuri ndio tuweze kupeana quality na kitu mafans watapenda.
Chini ya ngapi au juu ya ngapi?
Sitapeana exact figure, nitaachia tu hapo tumespend sana.
Ehe.
Jua tu tumespend, yani tumespend sana. But yeah, si mnaona kazi ni poa, hiyo kazi ya pesa.
Yeah. Nikuja hapa kwa Ching kidogo. Ching, hiyo hiyo tu issue ya wasee wana try kupull Pozze down. Hiyo story ni ukweli?
Venye Klons amesema, unajua mambo ya wazazi huwezi ingilia, unajua, so mambo ya wazazi wanasort kivyao huko, sisi tunasort mambo yetu kivyetu, so hao ndio wanajua venye watasort, so hao ndio wazazi wetu manze, so wasort. Yeah.
So Klons, issue zingine zenye tumekuwa tukiona kwa industry ni wasanii wanasainiwa kwa record labels, alafu baadaye wanatoka kunakuwa na issues za pesa.
Yeah.
Kuna kiwango fulani mtu anafaa kulipa. Alafu baadaye msanii anaanza kumuaccuse mwenye alikuwa amemsign au mwenye alikuwa amemweka kwa record label eti hakuwa anamlipa. Labda unaweza tuconfirmia hapa Saldido.
Kukoaje? Willy Paul anagharamikia?
Okay, well, kwa wenye wana complain na walipwi, naweza sema hivi, siwezi nini mambo yao sana kwa sababu situations pia ni different, unajua. Siwezi sema ati huo mwenye anasema ni mwongo ama anasema ukweli kwa sababu yeye ndiye anajua situation yake vizuri. So mtu akikama utaseme halipwi, well, mtu anafaa mchunguze mjue kama ako sawa ama ni nini tu, but au siwezi wa commentia. Though sisi tuko sawa. Saldido inatuweka mzuri. Sisi tuna manyumba zetu, unajua.
Yeah.
So very soon tutawaita tena launch ya nyumba ya watu wa Saldido tena mzione tena.
Na kuna wakati Willy Paul alionyesha nyumba yake ya 40 million yenye haishi ndani, anaendaga huko once once.
Baada aishi ndani.
Yeah. So unaweza tuambia wewe kwanza, wewe amekuweka kivipi kwa upande wako?
Hata mi amenitengeneza nyumba yangu ya mamilioni, bado sijaishi ndani ya hiyo nyumba sasa bado.
Yeah.
Yeah. Tunangoja tu time nzuri, tuna launch. Sasa tutaita kitu kama hii tena, muone kazi ya Saldido.
Ya kufungua nyumba.
Labda unaweza tuambia sofa imegharimu kiasi ya pesa ngapi?
Fungua nyumba. Mamilioni kadhaa, siwezi sema exact figure. Juu unajua tena mi nimewekwa Saldido kufanya tu mziki, kuandika mziki. So hizo mambo zingine kuna watu wanashughulikianga. So ni ile tu hawako kwa hii meeting, but hao ndo wangesema hii ndio amount walitumia nini nini. Yeah. But ni mamilioni.
Okay.
Okay,
Klons, tumeona ngoma yako mpya yenye umefanya na Willy Paul na Musa Jakadalla na imekuwa poa sana, na tumeona Willy Paul ameimba na Kijaluo kidogo na Musa Jakadalla.
Mhm. Yeah.
Maybe unaweza tueleza tu ni changamoto gani ulipitia wakati mna record ngoma kaa hiyo na experience ilikuwa gani wakati mna record?
Well, first of all ilikuwa very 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 humbling experience kwa sababu hawa wasanii wote ni wasanii wakubwa. Unajua Musa Jakadalla anafanya poa kwa field yake. Willy of course kila mtu anajua Willy anafanya poa kwa field yetu yote. Ilikuwa experience okay, aside from humbling bado I can admit nikianza anza nikiandika ngoma kulikuwa na kauoga fulani nini nini. Si unajua pia wasanii hao ndo watu wakubwa, najua as in wamekuwa kwa game sana, mi ndio nimeingia, so experience poa, wamenifunza nini nini, like vile ku approach hiyo type ya mziki, unajua pia kuimba mother tongue si ati kama kasi kitu umezoea si rahisi. So imekuwa poa, vibe ilikuwa mzuri, nilipenda nini ya Musa Jakadalla kwanza, so ilikuwa tu mzuri, acha niseme ilikuwa mzuri.
Umesema Willy Paul amekubuyia nyumba. Maybe unaweza tuambia tu ni hiyo nyumba iligharimu milioni ngapi, utueleze.
Venye tu nimesema hapo mbele, unajua ni mamilioni, mi najua hivyo. Watu wenye wangejibu hiyo swali hawako hapa. Sasa hao ndo wangesema exact figures nini nini, but mi najua nyumba iko, the right time tutailaunch tu tena.
Mimi nikuulize, unajua chairman?
Namjua.
Mahusiano yako na chairman iko aje?
Chairman mgani kwanza?
Chairman wa gospel.
Oh, unajua machairman tuko wengi.
Ni wengi, hata huku tuko na chairman.
Ni wengi. Mi pia ni chairman.
Hapa ni mimi ndo naitonga chairman.
Ringtone.
Ndo chairman.
So sijui unaongelea chairman gani?
Unajua ukisema chairman, oh.
Ringtone.
Oh,
Ringtone amekuwa akiingilia bosi wako sana. Sema aliacha gospel. Sijui anaishi maisha aina gani.
Hii inanistua. Ringtone ni msanii wa gospel, si ndio?
Haujui?
Najua, lakini sikuwa najua anafuatilia wasanii wa secular. Sasa hiyo ndio shida.
Kwa hiyo yeye kuingilia Poze, unachukulianga aje vitu kama hivyo, akimuita msherati, mambo kama hayo, anaishi maisha.
Mi nadhani tu Ringtone anatafuta unga na ni sawa, si mbaya. So unajua kuna interview fulani nilionanga boss wangu alisemanga kama utatumia jina yangu kutafuta kitu si mbaya, jisaidie. So mi naona ni kaa Ringtone
sio
So unasema Ringtone ana survive na jina Willy Paul.
anataka kujisaidia, ni unga.
ni unga tu anataka.
Ni unga.
Na sukari pia.
Na maskani.
Klons, uhusiano wako na Miss P sasa uko aje?
Yeah.
Wewe na Miss P.
Na Miss P.
Miss P ni msanii sahihi ama ni designer? Miss P mgani?
Miss P yule alikuwa amesainiwa hapa Saldido.
Si tunajua Miss P wa sahihi ni designer.
Ni designer. So huwa muongei naye, hamna uhusiano naye Klons?
Okay, hatujapatana tangu Miss P atoke, hatujapatana na yeye hivyo. So
So huwa muongei, uko na hasira naye ama?
Mi sina hasira na mtu. Ni mambo tu ya management tu ndio wali brush shoulders, but personally sina hasira na mtu mimi.
So huwezi ongea naye juu uko Saldido ama?
Tukipatana nitamuongelesha tu, unajua. Ni ile tu kikazi tu ndio tuli brush shoulders kiasi na management, but siwezi kataa kuongelesha mtu just because no.
Kweli.
Wow, labda Klons, tumekuwa tukiona pia watu wakishare rate cards zao. What's your rate card per show?
Very soon nitaweka mtandao. Hatujaiweka, but very soon naenda kuiweka mtandao. Then kila mtu atajua. Kwa sahii unajua Saldido ni ya watu wamejipanga. Kuna watu wamepatiwa hiyo job ya kunini mambo ya rates za wasanii wetu. So siwezi sema mimi, hiyo ni mambo ya management wapange, alafu sasa tukiwa ready na rusha rate cards. Yeah.
Okay.
Alafu Klons pia tungependa kujua maybe umeplania mashabiki wako nini, juu tunaona wasanii wakifanya collabs za nje ya country, maybe tunaweza expect something kutoka kwako.
Na expecting ngoma kali kali, makolabo noma noma, both local na international. Yeah, so big things.
Ushazi record?
Ngoma zipo ready.
Is ready.
Ngoma mtamaliza ndugu yangu.
Zipo, zipo, zipo. Yaani ni nyingi, ni nyingi.
Ngoma ni nyingi.
Unaweza jaribu kutulikia at least msanii mmoja ambaye mmefanya kazi naye?
Hatuwezi sema.
For now sioni kama ni advisable niseme kwa sababu itaspoil hiyo element of surprise, but lazima tu, yani mtapenda kazi. Yeah, mtapenda kazi.
Lakini naweza waambia kitu moja, eh?
Alafu Klons pia
Ako na video 10 haja release. 10 videos. So imagine video 10 na ni kubwa kubwa, collab kubwa kubwa zenye watu.
Na ni chupa zote.
Kolabo kubwa kubwa.
But hiyo najua tu italeta issue, but nimeisema tu.
Yeah.
Video ni 10.
So una rate from 1 to 10, unaweza zirate aje?
Siwezi rate kwa sababu ile hata irate ile ni yenyewe.
Yaani ni vitu kali.
Ile ni beyond of rating.
Saldido. Saldido vitu kali kali.
Huwezi rate.
Sawa, asante.
Klons pia tukimalizia, tulikuwa tumeona your boss akisema kuna vile mtu, kuna watu specific wamechokora YouTube yake, kuna vile views hazipandi, na pia kuna issue ya kununua views kwa wasanii wengine.
Yeah.
Maybe unaweza issue kayo unaweza isemaje kutoka kwako?
Hizo kesi za wasanii kununua naye nimesikia wasanii wananunua, lakini sasa yao mi siwezi ongelelea juu yetu ndio najua mzuri
Wananunua.
Lakini wananunua.
sana. Wananunua lakini
Mpaka kuna mwingine, unajua
Hapa nje wananunua. Nimesikia hadi
wananunua.
kuna mwingine leo amenipigia nimpeleke penye watu wananunua.
mapresenter wanabuy, eh?
Na mnaweza taja nani ananunua?
Hiyo ndatatua.
Eh?
Watu wananunua hapa nje.
Nani kama nani?
Watu wananunua.
Wananunua, si wanajijua. Oya, mnanunua manze.
Taja hata mmoja watu wajue.
Okay, wananunua.
Tukirudi hapo. Okay.
Kununua naye ananunua, lakini mi unajua mi hupendanga kuongea kitu niko sure. So mi kitu niko sure ni Saldido hatununui views.
So, swali ya mwisho hapa
Na
Legit.
Klons, eh?
Aha.
Wakati Bahati alilaunch Diana kama msanii, watu wa media walienda kumfanyia Willy Paul interview mpaka kwake nyumbani.
Ndio.
Alikuwa hapo.
Yeah, na ulikuwa hapo kando yake.
Ilikuwa.
Na akaulizwa maoni yake Diana kukuwa msanii.
Kacheka sana.
Na akacheka. Sasa wewe tuambie, Diana kukuwa msanii wewe unaichukuliaje?
Tutacheka tu bado.
Okay, mi naweza sema hivi. Si hiyo siku mulikuja muliona ilikuwa white party. So watu walikuwa wamefurahi. Ni ile Willy akiulizwa swali, kuna joke tu tulicrack akacheka. So unajua tu ma captions nini nini, watu wakaweka nikaa anacheka Diana. Ni joke ilikuwa huko nyuma funny sana.
Hakukuwa na joke because we have the footage.
Aha.
Na tukijaribu kupreview hakuna joke hapo nyuma.
Unaweza cheza footage kwa sababu nani alisema, Willy alisema, we msinichekeshe huko nyuma niko na interview.
Huyu anawakia bahati. Ni watu walikuwa wanamchekesha.
Alisema hivyo, si ndio?
So wewe maoni yako Diana kukuwa msanii, wewe unaweza semaje kumuhusu?
Ni poa industry grow, watu wang'ang'ane tu kivyao.
True.
So
Is she talented? Wewe unasikiza ngoma zake?
okay, inategemea na definition ya talent ama nini, kwa sababu music saa hii venye pia inaenda, wacha tu.
Unamsikiza Diana?
Siwezi danganya. Najua Diana.
Na unasikiza ngoma zake?
Mi najua Diana.
Okay. Asante.
Unasema ngoma ndio hujui.
Anatucheza hapo.
Anamjua, si yuko tu sawa, yani kwa field yake ako sawa. Unajua mziki iko na genres nyingi.
Aha.
So yeah, asante sana.
Okay, asante sana Klons.